Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kabla hujafa hujaumbika. Niko eneo la Bunju A, na niko nje ya nyumba ya kaka Noel Swai. Yeye kaka Noel Swai ni msomi wa shahada ya sayansi ya mazingira, lakini hajawahi kuitumia shahada yake hata kidogo. Ni baada ya ajali ya bodaboda kukatisha ndoto zake zote. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukasikie historia chungu kweli kweli ya kaka Noel ambaye ni baba wa familia na ni baba wa watoto wanne. Habari kaka Noel?
Salama.
Habari za hapa nyumbani?
Salama kabisa.
Kwanza kabisa pole na matatizo, pole na mitihani ambayo imekukuta.
Nashukuru.
Tunasema kwamba kila jaribu linapokukuta linakuwaga na mlango wa kutokea, na wewe sio wa kwanza, si ndio? Tungependa kufahamu kwanza historia yako fupi mpaka imekupelekea wewe kuwa katika hali hii ambayo uko nayo ya ulemavu wa kusota na mpaka sasa hivi, nini kilikupata?
Yani da. Of course, yani mimi naweza nikasema tu mimi ni mtu nimesoma, nimetoka familia maskini, nimesoma. Mungu kanijalia nikafika mpaka chuo kikuu, nimemaliza chuo na degree yangu, lakini nimekosa kazi. Nikajikuta nimeingia kwenye kazi ya bodaboda. Kazi ya bodaboda ndio hivyo.
Nini kilitokea baada ya kupata kazi ya bodaboda?
Yani nilipata kazi ya bodaboda, nikaja nikapata ajali.
Ulipata ajali wapi?
Nilipata ajali sehemu inaitwa Mianzini hapa. Nikapata ajali basi ndo nimeenda nikapata ajali, nikavunjika nyonga.
Na ni muda gani tangu upate ajali
Sasa hivi mwaka wa 6.
na upo hapa nyumbani?
Sasa hivi nimekaa mtu wa kukaa nyumbani.
Na baada ya kupata hiyo ajali ulienda hospitali, hospitali gani na wakakwambia nini uwezo wa kuweza tena kutembea kama ilivyokuwa zamani? Ulivyopata ajali ulienda hospitali gani?
Nilikuwa natibiwa hospitali ya Muhimbili, Moi. Nimeenda Moi pale, wakaniwekea nyonga ya bandia. Wakaniwekea nyonga ya bandia ikaja ikasumbua. Baada ya hapo wakaja wakaniambia kwamba siwezi kutibiwa tena nchini. Kwa hiyo wakaniambia labda nitafute matibabu nje. Wakaja wakatokea madaktari, ilikuwa Arusha kule. Inaitwa hospitali Seliani. Ya, Seliani. Nikaambiwa kuna madaktari kule wanakuja wataalamu. Nikafunga safari kweli nikaenda. Kwenda kule wakaniambia fahamu. Nikatoka hapo nikaja, ikatokea tena madaktari wengine walikuja Mloganzila. Madaktari bingwa Mloganzila. Nikafunga safari nikaenda Mloganzila, hamna kitu. Kote nikienda naambiwa vifaa hamna.
Hamna.
Yani kote nakoenda vifaa.
Hamna.
Mwisho wa siku, kwa sababu nakumbuka solution walionipa wale madaktari wa Muhimbili. Waliambia bwana, kama unaweza kwenda nje nenda. Waliambia kama unaweza kwenda nje nenda. Nikaja nikaangalia kweli, nika request nani za nani hospitali za nje zile. Nakumbuka gharama ilikuwa kama milioni 22 gharama za operation. Nikajaribu
Za kutoka hapa Tanzania mpaka kwenda nje.
wakaniambia milioni 22. Nikajaribu hata kwenye magrupu hivi ku collect nini na nini, lakini ile hela ikashindikana. Kwa baada ya kushindikana basi ndo nikarudi nyumbani.
Hata Muhimbili mpaka leo na kesho nikienda wananiambia vifaa hamna.
Lakini uwezekano wa kwamba ukipata matibabu unaweza kutembea.
Kwa kweli sijui. Sababu shida ya nyonga sio shida ndogo.
Na nyonga yako bandia bado unayo.
Nyonga bandia nao, lakini nyonga bandia yenyewe waliniwekea imevunjika. Hapa
Wameweka nyonga bandia ikiwa imevunjika au
nimewekewa, nilienda nikawekewa nyonga bandia. Baada ya kuwekewa nyonga bandia nimetembea kama miezi 6 tu. Kwa baada ya miezi 6 ile nyonga ikavunjika, ikawa imeisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unatembea na nyonga ambayo imevunjika.
Kwa hiyo nikirudi, nyonga yangu imevunjika. Na hapa mguu wangu unavyoona huu hivi. Si unaona miguu inapishana hii. Nyonga imevunjika. Kwa hiyo yani nachoambiwa usikanyagie mguu, yani nishapewa alert. Usikanyagie mguu. Kwa hiyo ndo naishi hivyo.
Na kufanya taratibu ya kurudi Muhimbili kuambia nyonga imevunjika basi labda kutoa.
Nimesharudi soma mara moja. Nisharudi pale Moi. Nao kinani karatasi changu pale. Nisharudi Moi sana. Wananiambia bana, labda vifaa vikipatikana unaweza ukatibiwa. Lakini kwa sasa hivi vifaa hamna. Kifaa kwanza hata ile nyonga ya bandia yenyewe nimewekewa ile yani kama ilikuwa shida shida.
Okay. Na Noeli, hapa unapoishi unaishi na nani?
Mimi naishi, mimi ni baba wa familia. Naishi na mke na watoto.
Watoto wangapi?
Na watoto 4.
Na mke yuko wapi sasa?
Sasa hivi mke wangu yupo kazini. Si nikwambia mimi ni mangi. Kwa hiyo baada ya mimi kushindwa kabisa kwenda kwenye shughuli zangu, nikamwambia mama nenda. Kwa hiyo ndo anaenda anapambania.
Sasa hapa tuko tunasikilizwa na watu wote, viongozi, wananchi wenye mapenzi mema. Noeli, wewe nini ambacho unataka upate msaada? Kwa sababu umeniambia ni msomi na nachokiamini unaweza kufanya kazi hata ukiwa katika hii hali.
I say mimi cha kwanza katika vitu vinaniuma vyote, degree yangu. Nimesoma degree, sijaifanya kazi. I wish hata degree yangu ningefanya kazi kidogo. I wish. Kweli na degree nzuri kabisa, lakini mkamtoka nyumbani hivi, sio kwamba napenda, roho inaniuma kweli kweli. I wish hata degree yangu ningefanya kazi kidogo tu, sababu nimetoka familia maskini maskini kweli kweli. Sasa naona lia. I wish.
Noel, kwa hiyo sasa hivi kama mtu ana ulisomea nini?
Environmental science and management.
Lakini kazi zote unaweza kufanya.
Mimi pamoja na kwamba nimesoma environmental science and management, kidogo nilikuwa mtundu mtundu. Mimi yani kwenye mambo kama sijui ni hizi issue za pesa, siwezi nikasema najisifu, lakini yani issue za miamala sijui nini sijui nini, yani kweli na ujanja wote na naweza kufanya hizo kazi vizuri kabisa.
Kwa maana kwamba ukiwa umefunguliwa labda kiwakala, sio?
Wakala, mimi ni wakala. Hata hapo unapoona hivi ni wakala. Hata sasa hivi naweza kama napiga simu nafanya miamala ya wakala na nini. Kwa kwenye issue ya wakala niko vizuri. Management of money. Sijasoma management ya mambo ya nani, sijaenda huko, lakini nina uwezo wa kumanage.
Kwa hiyo kumbe unaweza kufanya kazi hata hii kazi uliosomea mambo ya nani unaweza.
Apart from kwamba hicho nilichokisomea. Sasa mimi ni environmental expert.
Expert.
Yeah. Ni environmental expert kabisa. OG. Naweza kufanya kazi ya environment vizuri. Lakini apart from hiyo kwamba mimi naweza nikafanyaje? Naweza nikafanya hizi shughuli nyingine. Unajua sio lazima kile ulichokisomea ndio kifanyika. Nafanyia kazi hata hivyo vitu vingine ninavyokutajia hivyo. Management ya lolote hivyo.
Aha, na kumbe sasa kwa kutumia wheelchair hata ukipata ofisi unaweza ukaenda ukafanya.
Naweza nikaenda kabisa na nikafanya.
Kwa sababu wewe huku kwenda huku hakuna shida.
Yaani hapa kutoka hapa kuja hivi, I don't have problem. Problem iko hivi. Kumove.
Okay. Sasa Noeli, kitu kingine na natamani sana Mtanzania ajue, viongozi wajue mambo matatu muhimu ambayo unahitaji kuanzia sasa.
Mambo matatu muhimu. La kwanza, I wish ningepata mtu anisaidie. Cha kwanza ningeweza kupata usafiri wa bajaji, kwa sababu mimi ni dereva. Ningeweza kupata usafiri wa bajaji ungeniwezesha at least hata movement zangu zinakuwa easy. Hiyo moja. Pili, ili swala ni gumu kwenda kuondoa vyuma.
Wapi? Kwenye miguu?
Sio kwenye miguu, nyonga hii ya bandia. Sasa madam show daktari alinishauri. Akaniambia nataka nikatoe chuma. Lakini sio operation ndogo, ni operation kubwa. Bado nafikiria.
Na ulisema ni kiasi gani kutoa chuma?
Chuma aliniambia kutoa milioni 1.
Ambapo ukipata milioni 1 hata leo hata kesho utaweza kwenda kutoa.
Naweza nikasema naenda kutoa, lakini sio zoezi dogo. Wewe unaweza kuchukulia kirahisi. Lakini sio, bado mimi akili yangu nafikiria, ingawa tayari mtaalamu kashanishauri.
Kwamba uvitoe. Basi Noeli, mi nafikiri lazima utakuwa na vitu vyako wenyewe umejipangia, utakapopata chochote Watanzania atachokichanga uweze kukifanya. Ninachokiamini hicho, si ndio? Basi mimi natamani utaje namba zako za simu, za kwako mwenyewe au za mkeo, ambazo hela ikipita inakuja moja kwa moja kwenu. Uzitaje, ambapo si kwa hela tu, kuna watu wengine washauri, kuna madaktari, kuna watu mbalimbali, kuna kwenye mazoezi hujashauriwa kwenda kwenye mazoezi?
Nishashauriwa. Ila mimi kinachoniumiza kwa sasa hivi, kwanza na shida ya sonona. Yaani na shida ya sonona. Sonona unajua?
Naijua.
Kinachoniumiza sasa hivi sonona.
Nakaa na kwa mtu mwenye mawazo, nawaza, nalia. Yaani mnavyoniona hapa hivi. Tena bora nyinyi mmekuja. Lakini ule upweke.
Unakuwa mara nyingi unakaa mwenyewe labda mpaka mama anaporudi au watoto wanaporudi kutoka shule.
Asubuhi hapo nateremkia watoto vizuri, wanaenda shule, wakaenda shule. Mpaka waje kurudi jioni saa 10. Ndio at least sasa nami napata kuchangamka.
Na kuhusu marafiki, maana sasa unaona marafiki, lazima marafiki na
Aisee, nikwambie kitu rafiki yangu. Katika kitu ambacho hata kama wewe hapo unavyojiona hapo sasa hivi ulipo una marafiki, lakini aisee, ukija kupata majanga, yaani marafiki wanaanza kuondoka mmoja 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 mmoja, unakuja kujikuta huna rafiki hata huyu.
mmoja.
Kwa mimi nimejikuta nimefika hali huna rafiki hata mmoja, unajikuta umebaki man alone.
Na kuhusu ndugu, lakini ndugu wapo.
Ndugu wangu,
Basi Noel, tusiendelee sana. Mi natamani utaje namba za simu ya kwako na ya mama, ambayo direct moja kwa moja chochote kitakachoingia kitaingia kwenye mikono yenu.
kwa nitaje namba ya simu?
Ndio.
Si, namba yangu ya simu 0714 44 35 35.
Jina nani?
Noel Matthew Swai.
Okay. Kwa hiyo naamini chochote kitakachokuja, kitakachopita, kitapita kwenye mikono yenu na kitaweza kufanya kile ambacho unataka. Najua unahitaji bajaji umesema na
I wish ningepata bajaji ingetusaidia sana, kwa sababu hata kipindi cha nyuma nilikuwa natoka, nisema mimi ni Mange, nilikuwa nikipiga calculation, yani unakuta gharama za nauli ni kubwa kuliko yani ile gharama za usafiri, afu kama sasa hivi nimefikia hatua ya wheelchair.
Baada ya kuja kwa Swai au kwa kaka Noel, tulikuja na mdau wetu wa siku zote ambaye huwa anatusaidia kwa namna moja au nyingine kwa watu ambao wana uhitaji. Niko hapa na Lilian, yeye ataeleza naye kidogo ameguswa vipi na nini anataka kufanya na kuwahimiza wengine.
Kwa kweli nilipokuja na kumuona huyu kaka, kwanza nilivyosikia habari zake na nikaja hapa nimeona kwanza hivyo vyeti AA mpaka nikasema kwa kweli njia za Mungu hazichunguziki. Kwa sababu kuna watu waliishia form 4 wana maisha mpaka sasa hivi. Kuna watu wana vyeti wamefaulu kwa kiasi kikubwa hivi, lakini shetani akaamua kumpiga na kumweka chini kwa miaka 6. Haya yote ni maisha tunajua, na Mungu ana sababu katika kila jambo. Ninachowaomba wadau na watu wengine wote, huwa anasema kila siku kutoa ni kitu kikubwa sana. Kutoa inahitaji moyo wala sio utajiri. Yaani chochote ulichokuwa nacho, hebu angalia mtu amekaa ndani hapa, ana vyeti vya maana, lakini yuko hawezi hata kujisogeza. Tumchangie, amesema anaomba bajaji, mimi nitatoa milioni 1. Lakini mimi katika hii kusaidia huwa siangalii kutoa once. Kuna ile labda kila mwezi unaamua unamtumia kaka 20,000 ya mchele, unaona ana watoto 4 hapa. Amesema mke wake anauza duka, nafikiri ni kitu maina sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba wadau, tunaomba wakurugenzi, tunaomba watu wa chini kabisa, kila mtu afanye ni sadaka. Yaani sio tunafanya mchango, ni sadaka. Unajua ibada ya kweli ni kujali wengine wenye shida. Hebu ujaribu kumfanyia mtu kitu na yaone. Unajua ana stress, unamwona kama unavyomuona analia kwa uchungu, ni mwanaume mwenye aliyekuwa na matamanio makubwa sana. Ndio maana anakuambia angeendelea kusoma sasa hivi angekuwa profesa. Ni mtu ambaye yuko alikuwa na upeo mkubwa sana. Hebu basi tumsaidie, kama kuna watu wanaweza kumpa kazi kwa hiki alichokisomea au kingine. Hata wewe anafanyia kazi hapa nyumbani, anakuwa mpweke sana, anasema kuna wakati analia hata kutwa nzima, anaamua kunywa pombe tu, anasema amewahi kujaribu kujiua. Ni kitu kikubwa sana.
Ya, kwa hiyo watu wajaribu kuliangalia hilo.
Mimi asante sana Lilian, asante kwa kujitoa kwako, asante kwa kila siku unatupa sapoti sana hasa kwenye jamii ambayo tunaifata wenye uhitaji. Tunakushukuru sana.
Asante, ni kwa sababu najua kwamba ukiwa hauna inavyofeel.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kazi zetu zina changamoto kweli kweli. Kuna wakati unalazimika na wewe kutoa machozi kutokana na shida na mateso makubwa wanaopitia watu katika jamii yetu. Unashindwa kujizuia kama mwanadamu mwenye moyo, nyama na mifupa. Basi Noeli ameweza kuelezea changamoto yake. Alikuwa ni msomi wa chuo kikuu, amemaliza digrii yake vizuri, lakini ameshindwa kufanya chochote baada ya kupata ajali mbaya ya bodaboda ambayo imemfanya nyonga zake zote kuharibika, na hapo ndipo maisha yalipoanza kuwa magumu kwa upande wake. Sasa hivi yuko nyumbani takriban miaka 6. Anahitaji kwanza kutolewa nyonga ambayo sasa hivi imeshakaa muda mrefu na gharama ni milioni 1, lakini anahitaji bajaji ili basi iweze kumpa namna ya kutoka hata nyumbani kwenda kwenye kijiwe ambacho yuko mke wake, wakasaidiane kufanya biashara. Lakini hiyo pia itamtoa kwenye dimbwi moja baya sana la mawazo ambalo yuko nalo, ambaye watu wengi wanafahamu nini maana ya sonono. Kuwa peke yako unaweza ukajidhuru, unaweza ukajifanya vitu ambavyo havistahili. Amesema namba za simu ziko hapo zinapita chini, mwenye 100, 200, 300. Tunahitaji bajaji ya Noeli. Noeli anahitaji kupata bajaji. Angalau moyo wake utakuwa na amani na furaha. Mi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, lakini naiomba serikali, naomba wabunge, wakuu wa wilaya, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuna tatizo kwenye jamii, tunaomba utusaidie, tunaomba umsaidie Noeli atokane na hii hali. Najua wako wengi, lakini angalau tunapopata mmoja mmoja tunakufikishia kwako mama. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.